Unashangaa nini?
Ni muda tu, vumilia ma, vumilia we. Oh.
Halo. Be, umefika wapi mpenzi?
Nipo hapa karibu na kijiji chenu hapa.
Ah, sawa. Uko na usafiri?
Nipo hapa na usafiri.
Tafadhali naomba umpe huyo aliyokuleta.
Ah, sawa.
Mfalme, mfalme, mfalme.
Habari kaka. Eti hapo mpo karibu na wapi? Basi nilikuwa naomba umlete hapa maeneo ya Mlango Chongo eti.
Dakika 5 tu hapo, dakika 5 nakuja hapo, nafika chapo.
Haya poa.
Amani ya mfalme. Mzee Kanyau.
Naam.
Unahitajika kwa mfalme. Wewe na mgeni wako. Na baada ya hapo anafuata mke wako.
Unajua na Mungu.
Dogo, si ndio?
Hey, can you beat me? But you know I have the room. You will beat me, but my God will help me. Ule muda wa ukoloni mfalme umepita.
Wewe ni nani? Kwa nini unapotosha ufalme wangu? Umetokea wapi?
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Naitwa Pastor Yusufu. Nimekuja katika hiki kijiji chako kuileta habari ya Yesu na kuukomboa huu ufalme wako.
Wewe vipi? Hivi umepata wapi ujasiri wa kuongea hivyo na babangu? Wewe ni nani? Baba, unamuelewa kweli huyu mtu?
Mimi hata sikuelewi kabisa. Na kwa sababu umeletwa katika ufalme wangu huu, umekosea njia. Sasa basi, nitakupatia adhabu kwa maana umejileta mwenyewe hapa. Mimi nafikiri hicho kitu kinachompatia kiburi kichomwe mara moja ili ashuhudie. Mpiga mbiu, piga hiyo mbiu, watu wakusanyike hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia hilo tukio. Ndio mfalme.
Mfalme, mara watu wauae, hakuna la.
Rebeka, mambo
Amani ya mfalme.
makubwa.
Jamani Suzi, wapendeza kuliko mabinti wote wa ufalme huu.
Ah, asante. Mbona naona pendeza?
Asante. Huyu kaka umemtolea wapi? Mbona hafanani na vijana kwenye hichi kijiji wasiojielewa?
Huyu ni mgeni. Kaja kunisalimia.
Kaka, karibu katika ufalme wa machachari.
Asante. Lakini kwa nini wasema ufalme wa machachari? Eh?
Kwani hajakuwa
We Rebeka, basi Aisha, hem nenda kateke maji, hem baby twende.
Huyu kijana mbona mzuri hivi? Suzi kamtoa wapi? Mbona kama naanza kumpenda?
Ataenda kunijua huyu binti. Tulia hapo hapo binti usiyejielewa wewe.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Eti binti nisiyojielewa. Je, wewe una kazi tu ya kupeleka umbea kwenye ufalme kila siku?
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Unatuambiaje sisi wanaume hapa kijijini hatujielewi?
Nimeamini ama kweli wewe ni sawa na mwanamke kasoro tu kuvaa vitenge.
Mwanamke?
Jaribu uone. Kuanzia leo sikupendi, sikutaki na sitaki mazoea na wewe.
Hey, can you beat me? But you know I have the room. You will beat me in fiction, but my God will help me.
Kutakuwa na tatizo kule babako. Si unakumbuka alishakamatwa? Baba. Babako yuko siku kule kwa mfalme. Mwanangu, twende, jikaze mwanangu.
Lakini mwisho wake tutashinda tu. Mfalme, elewa tu, tasira.
Nye vipi? Twende kwa mfalme. Basi twendeni.
You will beat me in fiction, but my God beats me.
Shikamoo baba.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Mme wangu.
Naam.
Mbona sikia filimbi nyumbani kwa mfalme na sio kawaida?
Yaani nahisi kuna jambo. Sasa Suzi,
But my God,
Abeba.
kaa na mgeni wako tutawakuta.
Sawa baba.
hey, can you beat me?
Tamaa, wakati ukifika tutatoka tu, ni muda tu, vumilia ma, vumilia we. Oh. Hey, can you beat me? But you know I have the road. You really beat me, but my God will help me. Watu wana Mungu kweli, utaweza.
Mimi nafikiri kuna haja kumuonesha kuwa huu ufalme sio wa kuchezea. Nahitaji nijue uhakika juu ya kitu tulichokifanya. Hebu funua hayo majivu.
Ndio mfalme.
Ehe, niambie.
Suzi, ya kukuambia ninavyo vingi sana.
Ndo niambie, niko hapa nakusikiliza.
Muda ule nafika hapa nyumbani kwenu, nimekuta wazazi wako wakiwa kwenye hali ya taharuki sana. Na baada ya hapo wakakimbia wakaondoka. Ili swala yani sijalielewa kiufupi.
Kitu ambacho tumechoma mfalme akijaungua hata kidogo.
Linawezekanaje hili swala? Sasa basi, toa hiki kitu sitaki kukiona hapa. Warudishie wenye nacho. Lakini pia watoe kabisa katika mazingira haya.
Ndio mfalme.
Tumeelewana?
Ndio mfalme.
Fanya hivyo. Nisikilizeni kwa umakini. Kwa hiki kitu ambacho kimetokea hapa leo, inatakiwa kutolewa kafara. Sasa basi, atakayepotea kati yenu, jueni ya kuwa amekwisha kutolewa kafara. Wewe kijana, unashangaa nini? Wewe una wake wawili, unashangaa mke wako kupotea? Si unaye mwanamke mwingine huyu?
Ndio mfalme.
Na wewe mwanamke, unashangaa nini?
Mwanangu. Mwanangu.
Hebu potea hapa.
Jamani, hili limeeleweka, ondokeni.
Mpenzi wangu, mambo ya hichi kijiji utayaweza basi, hebu achana naye.
Suzi bana, unachukulia kirahisi. Lakini ni sawa. Halafu jambo jingine wewe, nilikupa taarifa ya kuja hapa nyumbani kwenu. Na unajua kabisa sio kuja yani kwa hali ambayo haina maana na unaelewa kabisa.
Jamani, mimi niliogopa kuwapa taarifa isije kama ulikuwa unanidanganya.
Ila Suzi. Lakini sawa. Haina shida, nimekuelewa juu ya hilo. Ni wewe.
Ewe Suzi, usikate tamaa, wakati ukifika.
Mume wangu, unajua hili jambo mimi silielewi. Ni kama vile ndoto.
Sijui hata mimi silielewi, lakini nafika sehemu nataka kumwelewa mtumishi.
Hey, can you beat me?
Mtumishi, mtumishi, mtumishi.
Hatakuwa nawe hadi mwisho wa dahari.